Shida nyingine inayoambatana na hii mambo, dhambi. Tuna shida moja, dhambi. Watu wanatenda dhambi sana. Halo, hawatulii kwenye ndoa zao, wa baba kwa mama. Shida, vijana wa kike kwa kiume hawatulii, hawatunzi maisha yao. Uchafu ni mwingi, dhambi. Tuna shida moja hapa. Mji wetu ni mzuri, lakini tabia zimeshaharibika miongoni mwa jamii kwa vitendo vibaya. Shida hii inafanya mji wetu na maisha yetu yasistawi. Vyote hivi dawa yake imekuja leo kwa jina la Yesu. Kwa habari ya dhambi, Yesu mwana wa Mungu aliye hai alishughulikia dhambi msalabani. Ukimwamini leo utaoshwa dhambi zako, utasafishwa kabisa, na mapepo hayatakunusa kukupata wewe. Nisikilize vizuri, dhambi ina harufu mbaya
kabisa.
Watu wa mji mpo?
Tupo.
Unapotenda dhambi, ngoja nikwambie, kuna watu wanasherehekea dhambi. Unapotenda dhambi unabeba harufu ya mauti, ya kifo. Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Unabeba harufu ya kifo, harufu mbaya, harufu ya kunuka. Maandiko yanasema wote wameoza, wametenda dhambi, wameoza. Dhambi inaita kuoza. Maisha yako yanaoza, uchumi wako unaoza, familia yako inaoza. Dhambi ni kitu kibaya. Unapotenda dhambi, dhambi inatoa harufu. Mapepo na mashetani yanainua pua zao namna hii, yanasikia harufu.